Mtazamaji, ni habari njema kwake kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga, baada ya Rais William Samoei Ruto kuona mambo yamekuwa magumu na akuweza kuamua kulegeza kamba kuhusiana na hitaji la Odinga la kuweza kufunguliwa kwa seva za tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini kuweza kubaini yule ambaye aliweza kuibuka mshindi katika uchaguzi wa mwaka 2022. Katika mahitaji mane ambayo Odinga aliweza kuyatoa kuelekea kwake Rais William Samoei Ruto, ambayo ni pamoja na kufunguliwa kwa seva, kurudishwa kwa Cherera 4 kazini, kupunguzwa kwa ushuru pamoja na kuweza kupunguzwa kwa gharama ya maisha hapa nchini. Hamna kitu hata kimoja ambacho Bwana Rais William Samoei Ruto ameweza kukitekeleza, kitu ambacho kimeweza kuchochea Bwana Raila Odinga kuweza kutupilia mbali mazungumzo ya bipartisan ambayo walikuwa wanazungumza kati ya mrengo wa Azimio pamoja na mrengo wa Kenya Kwanza, mazungumzo ambayo yaliweza kuyatupilia mbali mwanzoni wa mwezi wa sita baada ya Bwana Odinga kuweza kutangaza kurejesha maandamano tarehe 27 mwezi wa sita mwaka 2023 kuweza kupinga utawala wake Rais William Samoei Ruto ambao ni wa kiimla. Ruto ameweza kuonekana kuogopa na kuweza kuamua kufungua seva ili kuweza kujadili zaidi yaliyo ndani ya seva hizo za tume ya uchaguzi. Kupitia kwa habari za hivi punde kutoka kwa mtu wa karibu wake Rais William Samoei Ruto ambaye ni Hillary Sigei, anadai kwamba Ruto ameweza kuamua kufungua seva hizo za tume ya uchaguzi na mipaka. Hillary Sigei, seneta wa Bomet, alikuwa ni miongoni mwa watu ama wabunge saba ambao waliweza kuteuliwa naye Rais William Samoei Ruto kuweza kuzungumza na wale wabunge wake Raila Odinga ili kuweza kusuluhisha mahitaji yake Raila Odinga kupitia kwa mazungumzo ama kupitia kwa mfumo wa bipartisan. Sigei kwenye mahojiano na kituo cha KTN mnamo siku ya Jumatatu aliweza kusema kwamba the issue on IEBC and servers is still open for us to resolve. Hivyo basi akaweza kuomba muungano wa Azimio kuweza kuahirisha maandamano yao kidogo ili waweze kurejea kwenye mazungumzo ya bipartisan, kwanza waweze kujadili yale mahitaji mane yake Raila Odinga. Je, wewe unaona kwamba hii ni njia moja ama huu ni mtego ambao Bwana Raila Odinga ama ambao Rais William Samoei Ruto anataka kumwekea Odinga ili aweze kutupilia mbali maandamano yake ambayo yanapaswa kuanza siku ya Jumanne tarehe 27 mwezi wa sita?